Yes, karibu sana, karibu tena kwa siku nzuri, siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa. Asanteni ambao wanatupa nguvu kupitia NTEZE Media, na pia nashukuru sana kwa wote ambao wana comment, wana like na wana share, pia wana subscribe NTEZE Media ambao watakuwa ni mazuri kabisa. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 ni siku nzuri kabisa, Jumanne bora kwelikweli. Sijui kwako ikoje, andika comment hapo chini tujue kitu gani ambacho kinajiri. Sasa siku ya leo nimeleta taarifa kuhusiana na deal la Feisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye anawika Tanzania na pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa ndio wanazungumzwa zaidi hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni kitu gani ambacho wadau wa soka hapa nchini wanakihitaji kutoka kwa Feisal Salum Feitoto na yeye binafsi kufanya uamuzi wake kuondoka kwenye kikosi cha wana lambalamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam FC, na kuangalia timu nyingine ambayo ataondoka. Kichana timu za hapa nchini Tanzania, kuna miongoni mwa timu ambazo zinamhitaji nje ya mipaka ya Tanzania kama Kaizer Chiefs inahitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto kutoka Azam FC. Na siku ya mwezi wa 5 mwaka 2025 kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars pale kwenye dimba KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, alionekana kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi alihudhuria wa mchezo pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Taarifa zilizungumzwa, alikuja kwa ajili ya kuzungumza na Feisal Salum Feitoto kama atakuwa na uwezo wa kumvuta kwenye timu yake ya Kaizer Chiefs pale bondeni Afrika ya Kusini. Na mimi hilo nilishuhudia binafsi kwa sababu nilikuwepo uwanjani pale Mwenge Dar es Salaam, na siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri ambapo Simba ibuka na ushindi 1-0, kwa kitu ambacho mashabiki wengi wa soka Tanzania ni tetesi zinazungumzwa, wadau wa soka na zile tetesi za ndani za usajili zinazungumzwa kwa Feisal Salum Feitoto bado hajafanya uamuzi msimu ujao atachezea timu gani, japokuwa baada ya ongezeko la kocha mpya wa Azam FC Florent Ibenge, mchezaji wa zamani wa Al Hilal Omdurman ya Sudan, baada ya kupata kandarasi pale Azam FC, anahitaji kikosi chake kibakie kama kilivyo, japokuwa timu nyingi hapa Bongo Tanzania hususan Simba na Young Africans wameweka ofa mezani. Simba amekuja na ofa ya milioni 800 kama sign fee na mshahara wa milioni 50, wakitoa na nyumba pale Masaki Dar es Salaam na ofa ya gari pamoja na vocha, yale yote mazuri ambayo atakuwa ni huduma zote binafsi za Feisal Salum Feitoto. Hivyo hivyo kwa upande wa Young Africans pia wamekuja na ofa hizo hizo kutia zaidi kijana huyo Feisal Salum Feitoto. Dili bado ni ngumu kweli kweli, dili bado ni tough kabisa, na sisi kazi yetu NTEZE Media kuhakikisha unapata habari zote ambazo zinajiri, zile za ndani zote zinapita kupitia nje ya box NTEZE Media, na sisi kazi yetu kuhabarisha yale mazuri yote ambayo yatakuwa yanapita kupitia ngoma za masikio yako. Dili la Feisal Salum Feitoto ni bonge la dili ambalo linachukua nyakati ngumu na ndefu kweli kweli kwa sasa hapa nchini Tanzania. Hii ni Nje ya Box ya NTEZE Media, kazi yetu kuhakikisha unapata